Lini? Na uchungu na mtu mmoja sana, na ni Waithaka. Mimi nilikuwa kampeni ya Waithaka, tukapigana vita pamoja, na wakati tulifaulu alinitema nje. Na ni kwa nini alinitema nje? Na ni kwa nini alinitema nje? Ndio apatie Wakikuyu wenzake kazi. Alionyesha nini hapo? Waithaka ni mkabila. Nilishinda nikilala nikiomba Mungu, hii siku itafika lini? Ndio ilibidi kwa ile hasira ya roho tutafute kijana ambaye anajua uchungu wa Bulapesa, ambao ni mzaliwa hapa, ambao ni Benson Kirinya. Tulikaa chini kama yule ya kula mawe na tukaamua kutoa kiongozi wetu mmoja ambaye ni Benson. Sina mengi ya kusema, lakini Waithaka asubuhi na mapema. Wapi? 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 Najua kuna wale wananisikiza Waithaka wako hapo wananiangalia hata saa hizi. Mimi siogopi mtu. Mimi siogopi mtu. Kama mtu afanyi kazi na kama mtu afanya kazi na ukabila, aende nyumbani. Barabara hakuna ametengeneza. Waithaka anaishi Timau. Wanachaguliwa Timau? Anachaguliwa wapi? Na anafanya kazi wapi? Waithaka aende wapi? Waithaka aende wapi?
Mimi ni mkaaji wa Bulapesa 1 na nimefurahia na huyu kijana wangu kusimama kiti MCA atake kukomboa vijana wenzake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tutambue Mungu ndiye anatendanga kila kitu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunakaribisha Mbuvi Sonko Isiolo County. Tunaona ile maendeleo anafanya, tunajua ni mtu mkarimu kwa watu, ni mpole, ni mtu ambaye hachagui kabila. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tungeomba atusikizie huyu kijana yetu nini Benson Kirinya atuletee maendeleo Bulapesa Wandi. Na kitu kingine ya kwanza, mnaona drainage sisi hatuna, mambo ya hospitali Isiolo hakuna, mambo ya hospitali hakuna kitu kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba tukiwa wamama